Mtu kwa nyumba.
Apite polepole nisije nikamchafua roho manake amenichafua tayari. Amenishika katika.
Lakini usifikirie hiyo, hiyo wachana nayo.
No, no, hapana, hapana. Pitisha, pita, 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 pita.
Toa tu kwa ngojea sasa ya nini sasa?
Hapana.
Ngojea.
Yameisha.
Naomba tu ona, naomba tu kuje, ona.
Hi, are you worried about your relationship between you and your partner? Then have no worries. LevyneTV, we do long distance loyalty test here at LevyneTV. So what you need to do is send the name of your partner, the place where he or she is, and the number, his or her number. We'll call him, record it, and send it right to you. So guys, have no worries. LevyneTV has got you. Reach me in WhatsApp using this number, then let's sanitize your couple. Hello, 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 hello. What's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today mkiangalia hapa hivi kwamba niko kwa streets na niliwaambia kwamba mimi nitakuwa natoka nje napiga ile kitu alafu narudi, but kwa leo sasa nimetafuta hapa hivi na after kutafuta nikaitikia wito. So kama kawaida nilikuwa niwaambia kwamba nitakuwa naenda kwa streets natafuta couples na wafanya loyalty test, na pia mtu kama kuna request anataka afanywe loyalty test, nikasema pia nitapeana nafasi. So mkiangalia hapo nimeweza kutafutwa, nikaambiwa kwamba nifanye a loyalty test. So as you can see ako hapa hivi, atatuelezea, atuambia ametoka wapi na mbona akaamua kufanya loyalty test na loyalty test yake anataka tuifanye vipi. So guys, stay tuned until the end. Remember to like this video, give out your comment hapo chini. After kuwatch, achilia comment yako hapo. So guys, tufikishe 1K likes hii video, like hapo chini alafu uachilie comment yako hapo na subscribe tufike 100K subscribers. Na kama kawaida vile nasema ni kwamba kama uko mahali na uko mbali, maybe uko Kenya, maybe uko Qatar, maybe uko Saudia, maybe uko USA na unataka kumfanyia mpenzi wako loyalty test. For now tunafanya loyalty test kwa njia ya simu, nampigia na record na nakutumia. So namba iko hapo, I think umeshaona hapo hivyo. Waweza kunireach na tuende katamfanyia loyalty test. Mambo vipi?
Salama sana.
Uko aje?
Niko mzima.
Uko mzima?
Mhm.
So umeweza kunitafuta na umekuwa ukiongea na mimi ukaniambia kwamba pia wewe uliona mtu fulani alifanywa loyalty test, ukaona pia wewe unataka kufanywa loyalty test.
Ndio, mimi pia niliona hivi nikafurahia sana. Ndio maana nimekutafuta nje nikuani uangalie mume wangu. Maanake mume wangu nimekaa naye miaka 20.
Miaka 20.
Yeah.
Wow.
Na sasa tuna watoto watatu. Lakini tabia yake nimeona, nimekuwa nikiambiwa na huwa na hanya na mimi huwa nakuanga Mombasa, sehemu ya marikiti huwa napenda kuuza madera pale Vikoi. Sasa vile nimeona hiyo tabia imezidi sana, nikaona acha nikutafute tuweze kama tutakumshika ama vipi. Tutafute ukweli.
Okay, mume wako anafanya kazi gani?
Anafanya yeye mwenyewe ni pastor.
Oh my God. Pastor, kwani siku hizi mapasta wana cheat bado?
Tunashangaa hata siamini, nataka sasa yaani niende nione kama ni ukweli ama si ukweli.
So umetoka huko bila kumwambia unakuja?
Yeah.
Oh my God. Sasa hey. Umesema uko kwa ndoa ya miaka 20.
Mhm.
Mko na watoto?
Mhm.
Wangapi?
Watatu.
Watatu.
Mhm.
We, unajua siku hizi watu wananilaumu wanasema kwamba Levyne, wewe kazi yako ni kuharibu ndoa za watu. Ni kweli naharibu ndoa, unajua you never know, tunaweza enda kufanya that loyalty test na tukifika huko tupate mambo yamegonga mwamba. Utachukulia vipi?
Sitachukulia vibaya, hakuna vile nitakubeba vibaya maanake umefanya kazi yako venye nikwambia. Yeah.
So umesema ni huku hivi around.
Yeah.
Haya, so guys, umesikia venye kunaenda hapa hivi. Uko na miaka mingapi wewe?
Na miaka 34.
34. Na yeye ako na miaka mingapi?
Yeye ako na miaka 43.
Hey. Okay, so guys, I think umesikia. Mimi kazi yangu mimi sikuji kuharibu relationship ya mtu, na mimi nakuishia kwamba tukienda kumwangalia, unajua pia midomo za watu sometimes huko kukosanisha watu, unaweza pata ni mtu mzuri bado, lakini watu wanataka kukosanisha na wewe.
Mhm.
So wewe unataka tufike huko tuangalie simu yake tuone kunaenda vipi.
Ndio hivyo nataka hivyo.
Haya basi. So guys, acha tufike tu sanitize. Ikitokea positive, I'll post it. Ikitokea negative, I'll post it. So guys, stay tuned. Remember to like this video. Achilia comment yako hapo hivyo, alafu jua venye kunaenda. So tunataka tufike huko na twende hadi kwake. Hii masaa yako yupo.
Yupo. Mhm.
Haya basi. So guys, stay tuned, msitoke. Remember to like this video, give out your comment na stay tuned, usitoke hadi mwisho.
Pole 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 pole.
Fungua.
Nina pole, hebu pole nikufungulie ni nani?
Kwani hataki kufungua ama?
Hey,
Mbona unachukua muda kufungua mlango na mimi?
sina kuuliza ni nani?
Kila mtu ni mimi au ndio?
Basi karibu karibu, pole pole.
Asante. Mhm.
Na wenye umeingia nao wa kamera ni nani? Hawa.
Usitake kujua mengi, utajua tu sasa hivi, wewe tulia tu.
Basi kaa chini, kaa chini.
Mbona una wasiwasi?
Mambo, habari yako?
Sina salama boss.
Uko aje? Sisi tuko poa.
Yes.
Kaeni chini kwanza.
Ametafuta hapa hivi.
Karibuni.
Asante, asante.
Yes.
Yeah.
Mbona una wasiwasi? Sikuoni kama uko kawaida.
Sina wasiwasi, sina wasiwasi. Niambie umetembea aje kwanza tuongee.
Nimekuja salama, nashukuru Mungu ndo nimefika hapa ni kwangu. Haina haja kuwa na wasiwasi.
Na wao wamekusindikiza?
Yeah.
Sasa uko aje? So
Niko sawa. Na madamu alikuwa ameogopa.
Vipi? Mbona una wasiwasi hivi?
Naona amesindikizwa na wanaume wawili na mmoja ana kamera.
Hapana, si hivyo.
Kwangu
Wewe tulia tu, utajua baadaye ni kwa nini tumekuja hapa.
my dear, niambie shida imekuwa nini?
Hamna shida yoyote. Mimi nakwambia tu tulie. Mbona una wasiwasi lakini ama una kitu fulani unaficha?
Umetembea tu vizuri kwa umetembea tu vizuri ukikuja kutoka safari ama kuna shida tatizo?
Aha. Ndio, nimetoka nyumbani. Hivyo hivyo nimekuja tu vizuri na nashukuru Mungu nikafika salama. Na ndio maana nikafanya nije na hawa.
Okay. Na mbona umekuja ghafla?
Usijali, wewe tulia, utajua ni kwa nini.
Si ungeniambia unipigie hata nijue.
Si lazima nipige simu, kwani kwangu si ni kwangu? Tena kuna mipasho na
Hata kama ni kwako, si unaambia mtu nakuja.
kwani lazima nikupatie mipasho?
Wajua wezi pia wako. Wanaweza kuja na wewe.
Sijali, na mimi mwenyewe pia hamna shida. Wewe tulia tu, utajua ni kwa nini.
Boss, kuna shida?
Habari yako?
Basi mzuri boss.
Sasa uko aje?
Yes. Niko sawa boss. Yes. Kuna shida?
Uko poa? So okay, mimi naitwa Levyne.
Yes.
Nafanya kitu tonga loyalty test. Unajua?
Yes, nasikia.
Loyalty test. Loyalty test ni ile ya kutaka kujua mahusiano ya watu wako vipi.
Nasikia.
Sawa?
Yes.
So ameweza kunitafuta hapa hivi, after kunitafuta.
Na kwa nini kamera?
So hizi vitu huwa tuna record on camera. Yeah, so kitu ameniletea hapa hivi. So ulisema uko ready, unataka kujua kama na ako sawa.
Yeah.
Yes.
Na ameniambia kwamba wewe ni pastor.
Si ukae chini madam.
Hapana.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini tu alafu utajua ni aje.
Shida ni nini? Kae chini tu, kae chini. Yes.
Ako na wasiwasi sana na kushuku.
Shida ni nini?
Usitaki wewe tulia, tulia.
Usinielezee.
So kitu iko, si tutafanya loyalty test.
Yes.
Loyalty test ni ile hali ya kutaka kujua kama wapenzi wanapendana.
Yes.
Sawa, na ameniambia kwamba wewe ni pastor.
Nampenda, nampenda.
Na ameniambia kwamba wewe ni pastor.
Yes.
So ingekuwa jambo zuri kwanza utuombee.
Yeah. Sina kupenda.
So pastor,
Yes.
Tulie.
pastor, pastor.
Yeah.
Kuna nini mbona?
Ingekuwa jambo zuri kwanza utuombee before tuanze.
Yes. Yes.
Yeah.
Unataka maombi?
Yeah, tuombee.
Basi tusimame tuombe basi kwanza.
Aya. Aya.
Na hii sidiria ni ya nani?
Ngoja tuombe, kwani shida ni
Maana
Acha tuombee kwanza, alafu tutajua hayo mengine.
tulia tu. Yes.
Si ndio?
Yes.
Aya.
Sasa tunaomba. Mungu Baba, tumeshukuru sana kutupatia siku ya leo. Madamu wangu alikuwa ametoka kwa hii nyumba na amerudi ghafla. Kama kuna kitu mbaya imetokea ama kuna kitu inataka kutokea, Mungu wezeshe tukuwe na amani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Sasa
Yes.
asante kwa maombi. Sasa kitu iko uko na mtu huko?
Karibuni.
unaona ni ndani.
Hakuna mtu, hakuna mtu. Si wajua hii nyumba pia inapaka.
Alafu na hii sidiria ni ya nani? Sidiria hii hata rangi hii sio yangu.
Iko wapi? Sio ni ile yako.
No. Mimi huwa situmii brezia kama hiyo. Umenielewa?
Sio ni ile yako.
Aha. Na kelele nini huko ndani huko ndani kelele za nini?
Ile sidiria yako. Pengine ni paka bwana.
Paka mgani? Kwani paka anakuanga na miguu? Hebu ngoja.
Paka ndo huyo hapa.
Tulia, tulia mwanangu.
Ama ako na mama paka?
Huyu paka anakuanga peke yake. Huyu kaniambia. Hebu wewe.
Hebu ngoja, ngoja mwanangu.
Nini? Ni nini?
Nini? Usifungue.
Kuna mtu hapa?
Mbona utaki?
Hakuna mtu, hakuna mtu.
Hapa kuna mtu bwana, hapa kuna mtu. Umeona vipi? Unaona kuna mtu ndani?
Nimeona kuna mtu.
Na mbona ananificha? Hebu ondoka.
Ngoja kidogo, si ngoja kidogo.
Mungu wangu jamani, hebu toka nje. Toka, toka, toka.
Ngoja, kaa chini akuje.
Hebu hebu toka bwana.
Hata kama si alikuwa
So
Meli, yani
anaumwa.
tafadhali, tafadhali naomba
wewe
Yes, yes.
msipigane.
hapana. Yaani
Yes.
Msipigane.
mtu ana
Wacha tutajua ni nani.
Kaa tu chini. Ngoja.
yeye leo mimi patachimbika hapo utakwambia utanitambua.
Wacha tutajua ni nani.
Si alikuja nimuombe, nilikuja nimuombe.
Maombi tena kwenye bafu.
Nilikuja nimuombe bana.
Maombi ama kuomba au unamuomba ama unamuombe.
Si alikuwa na shida, aliniambia tumbo yake inamuuma.
Wewe unamuomba si ndio? Unamuomba. Oh.
Ona, nilikuwa namuombea, nilikuwa namuombea.
Msipigane tafadhali, tafadhali msipigane.
Hata Biblia si ndio hii.
Msipigane. Tafadhali msipigane,
Nilikuwa namuombea.
Nikwambie, yaani mzee mzima kama tuna hivi.
msipigane. Msipigane.
Alikuja nimuombe, alikuwa anaumwa na tumbo.
Akili unayo lakini hautumii.
Alikuwa anaumwa na tumbo.
Yaani nakwambia hivyo umenichefua nakwambia.
Si unajua mimi siwezi fanya kitu kingine.
Unasema umeona nguo zake?
Nimemuona hapa kuna sidiria hapa.
Usifikirie mbaya. Ona, usifikirie mbaya.
Na hii sidiria si ya kwangu. Huyu msichana namfahamu ni Asha kanisani kwake.
Nilikuwa namuombea. Si ni Asha. Nilikuwa namuombea tu. Maombi tu.
Kwa hivyo ni hiyo ni mahubiri na watu kila wakati.
Pastor, umekuja kuambia Asha hapa hivi.
Yes. Alikuja nimuombea, alikuwa na shida ya tumbo.
Na ikafikia wapi anaenda kwa bafu?
Ehe, muulize.
Alienda kuoga tu, alikuwa anasikia joto.
Ati anaenda kuoga.
Joto, yeah.
Asha,
Alikuwa anasikia joto.
Kwa nyumba ya wenyewe, kwa nyumba ya mchungaji.
anaitwa nani?
Wapi na wapi?
Aliniomba tu nimuombee.
Sasa unaweza tokea kidogo?
Hapana, hapana. Wewe kipi, hebu toka.
Ngojea bwana.
Hebu toka,
Wacha
Ngoja, ngoja.
toka, toka, toka.
Please.
Mama Junior wacha tokea tu.
Alikuja nimuombee tu. Maombi, maombi.
Maombi ya nini? Maombi ya nini? Hebu toka uniambie vizuri kabisa wewe. Yaani unakuwa kweli mbele kwa pastor ukisema
Ni maombi tu.
Usipigane, usipigane tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Usimpige. Ni maombi tu nilikuwa namuombea.
Wacha tujue maombi yanatokea hapa.
Hata Biblia si ndio hii nilikuwa nataka sasa nitoe.
Sasa ukoaje? Inawezekana unamjua huyo? Eh?
Naam.
Eh? Ni nani huyo?
Bibi ya pastor.
Bibi ya pastor. Na wewe imewezekana vipi umejipata hapa?
Nilikuwa namuombea.
Eh?
Nilikuwa namuombea tu.
Tulikuwa?
Aliniambia kuna shida ya tumbo kuanzia jana. So nilikuwa namuombea tu.
So unajua
Hata Biblia yangu si ndio hii?
Yaani
sasa najua huyu amekuwa akiniambia, naona kweli ulikuwa kwani ulikuwa ushavaa hadi viatu?
Nilikuwa nataka nitoke.
Eh?
utoke wachemke ndani, sio?
Yes. No,
Ulikuwa unataka umwache ndani, mimi nilikuwa ulikuwa ushamuoa ama vipi?
nilikuwa nataka nitoke
Mke wa pili.
Eh.
niende nimuombee mwingine kwa kanisa.
Yaani unamwombea mwingine kila mahali, tena kwa nyumba yangu mwenyewe.
Si maombi ni kila mahali.
Yaani maombi unaombanga kwa nyumba ya mke wako, wapi na wapi ushasikia?
Unaona hata anashindwa kuongea kabisa, anashindwa what's happening.
Hebu tulia. Ona, maombi ni kila mahali.
Ulikuwa unajua kwamba wameoana? Eh?
Na kwa nini wewe mwanamke wewe, yaani msichana mdogo kama hata no.
Bibi yangu mimi nakupenda, siwezi kudanganya.
Yaani tukupe kitu moja wewe.
Niambie.
Wewe ni wale wachungaji ambao mnakosa nidhamu na adabu.
Hapana, si unanijua kwa hii nyumba.
Maanake no.
Ni lini ulinipata na hii tabia?
Wewe mwenyewe ni wale ambao mnajifanya mafunzo, mnafunza watu, mnahubiria watu maombi ya bandia. Wewe unasema unafanya unasoma kwa Biblia.
Na nikuulize swali, ni lini ulinipata na hiyo tabia unafikiria? Mi hata huyu ni maombi tu.
Haijalishi. Maybe ni muda mrefu tu nimeshaambiwa. Ni hata hivi nimekuja hivi, nimesema nimepigiwa.
Yeah.
Nikaambiwa unaingiza vichepuzi wa kila aina.
Sasa ndio maana umekuja hata na watu wa kamera.
Mara unaingiwa huyu, unaingiza huyu, mara unaingiza huyu. Sasa leo nikasema nitakukomoa. Na sasa ndo nimefika. Nakwambia hapa patachimbika.
Sasa nikuulize, ndio maana umekuja na hata wa kamera waniharibie ama ni nini?
Wacha basi, hata basi si kuharibiwa tu.
Uniharibie jina. Unajua hii sasa unaniharibia jina.
Hivi Jumapili na sikiza, Jumapili naenda kanisani hivi, nasikia.
Sasa unaenda kufanya?
Naenda pale na napiga mayowe, nasema mwanamume mfisadi, mwanamume asiyekuwa na haki.
Tuende tu maombi, wacha usiende na kelele huko.
Wacha niulize, huyu ni usher wako?
Huu ni asa wa kanisa.
Ni usher wa kanisa.
Yes.
Umemleta hapa hivi kwa nyumba yako ya mke wako na mke wako hakukua.
Yes.
Si ndio? Hata nimesikia ukimuuliza hapa, umekuja bila kuniambia.
Unajua nini aliniambia ni muombee kwa jina ya tumbo, alikuwa na shida ya niulize.
Wacha nikuulize, huyu akiwa hapa hivi, mke wako akiwa hapa, ulikuwa unaletanga washirika unakuja kuombea hapa kwa nyumba?
Siku na siku nileta hata washirika akiwa. Si unaweza kumbuka?
Walikujanga washirika?
Hata kama walikuja hawaendagi kuoga.
Waliendanga kuoga?
Alikuwa nasikia joto.
Na hasa wanakuanga wanawake na wanaume, hakuja mwanamke mmoja peke yake.
Alikuwa nasikia joto, aliniambia anasikia joto.
Kwani joto inakuja vipi? Itakuwaje ulete mwanamke? Sasa tayari shamba za shule zako kule ndani, sasa chepua ati kwanza ati ameenda kwa kwenye bafu kuoga.
Sasa my dear, usaniona nikifanya hii tabia, usifikirie mbaya.
Wapi na wapi ushasikia wapi? Najuaje? Hiyo mambo sitaki.
Ilikuwa tu maombi, maombi.
Acha nikwambie kwa taarifa yako basi naenda kukuanika mbele ya umati. Ukae ukijua hivyo.
Yaani mko in a marriage ya 20 years alafu nafikia na kwa hivyo.
Usifanye kitu. Ni 20 years, yes.
Eh?
20 years. Hata yeye hajawahi nipata na hii tabia.
Usinisemeshe.
Ni leo tu ndiye aliona kama huyu anaombea.
Unajuaje kama wewe unajua? Wacha nikwambie.
Niambie.
Unajua nimepigwa mara ngapi simu kule nilikokuwa?
Nani alikupigia tena?
Ndo nakuuliza, unajua kwani hapo unaishi na mambo, unaishi na binadamu kama sisi?
Unaona? Hebu nikuulize. Unajua kuna wenye wanaharibia watu ndoa hivi.
Hapana. Hii hata ukiangalia vizuri kuanzia juu mpaka chini, mwanamke ako nusu uchi. Alafu unaanza kuniambia hapa eti wewe sijui ni nini.
Mtu akioga si lazima atoe nguo.
Sasa kwa nyumba ya nani? Tena mko wawili hivi. Kama angekuwa peke yake hapo sawa.
Asi umenipata nikitoka.
Lakini mko wawili, mlikuwa wawili, si ndio?
My dear, si umenipata nikitoka.
Wewe piga picha bwana. Mlikuwa wawili kwa nyumba. Hata kama mimi unipata hivi hapa niko na mwanamume hapa ndani.
Yes.
Mwanaume ako ndani anaoga. Alafu utasikia vipi?
Hebu nimuulize swali.
Utaanja no.
Kuna kitu nimefanya kwa kweli hapa ama ni kukuombea tu?
Wacha nikwambie.
Si ni kukuombea?
Wacha, haukuwa unamuombea bali ulikuwa unamuomba. Hivyo ulikuwa unamuomba, huko unamuombea.
Hapana.
Na wewe msichana hivi unaenda kusimama mbele ya kanisa ukisema wewe ni Asha. Asha wa saa ngapi na matabia ndio hizo za kuoza? Wewe ndio wokovu.
Mi naomba hivi. Wajua ni nini? Kuna wenye washaona tukiishi hapa na amani na wewe. Sasa wanataka kukuharibia hii ndoa hii.
Hamna amani yote. Amani ni kujifunika ngozi ya kondoo ndani mbwa mwitu. Nani asiyekujua wewe?
Hapana. Kwani si umenijua kutoka hiyo maisha?
Umejizalilisha huku kote mtaani kote, unaitwa mtu wa changudoa, changudoa. Yaani unachukua vitakataka vyote vya nyeusi, vya nyekundu umevitia ndani.
My dear, nakupenda. Mimi siwezi fanya kitu kama.
No.
Usifikirie kitu kama hiyo.
Usinishike. Usinishike.
Usifikirie kitu kama hiyo.
Tena unikome, unikome.
Please, rudi tu chini. Hii ni maombi.
Hii ndoa hii ndoa sasa hata imenifika mwisho. Hivi nakwambia sasa ni talaka. Umenielewa? Hii ndoa inaisha hivyo hivyo.
My dear.
Hivyo hivyo.
Na watoto wenu mtawafanya vipi?
Mimi nachukua watoto wangu atabaki peke yake azana huyo Asha.
Utakubali achukue watoto wako?
Hapana, watoto ni wangu bwana.
Utabaki, basi utajipanga.
Watoto ni wangu.
Eh?
Watoto wanaenda zao na wapeleka kwenye nyanya yao mwanzo nikwambie.
Unajua yeye ananishuku, lakini hii kitu.
Sikushuku sasa hii ndio picha yenyewe. Alafu mnaniambia nini tena?
Wajua nini?
Ungekuwa ni kama sijapata mtu ni sawa.
Watoto ni wangu. Yes.
Lakini nimempata mtu ndani tena kwenye bafu tena nusu uchi, wapi na wapi?
Sasa unaona umepigiwa simu umekuja na hasira. Tuliza tu hasira.
Haiwezekani.
Yes.
Leo patachimbika. Hakuna cha msingi wala cha sekondari hapo utaniambia.
Hey.
Vipi na no, siwezi.
Lakini usiende kwa kanisa. Usiende kwa kanisa.
Nitaenda kanisani pale niambie bishop hapo hapo na tena nakuzalisha mbele ya umati.
Usiende kwa kanisa. Naomba.
Upo?
Sasa wenye wananijua huko kama pastor, Sasa hii ni aibu gani hii, my dear?
Sasa ni shauri yako. Kwanza nyinyi ni wale siku ya mwisho ukifika kifo, ningekuwa mimi ni shetani, ningekuchota kijiko nikutupe kwa moto direct.
Hey.
Hata huna msamaha pale kwenye moto.
Oje tulikuwa tunaomba hata wana Biblia si ndio hii?
Haijalishi, Mungu mwenyewe anajua. Ako na hiyo.
Yaani pastor umetuambia vizuri hadi ukatuambia kwamba chochote kibaya kikitokea Mungu atuongoze.
Yeah.
Yaani kama ulikuwa unajua tu utapatikana.
Ah, wajua maombi lazima
Ukajiweka katika maombi.
Haswa.
uombee Mungu chenye itafanyika mbaya
Ni kama ulikuwa unajua.
Mungu gani namuombea?
itakuharibia.
Hivyo ulikuwa unajua kwamba kitakuwa kitu
Alijua.
Chochote, wajua hata Wisi alienda safari.
kitakuwa kibaya.
Kwa hivyo
Chochote yenye ingemtendea kwa njia, nimeomba iharibike.
ukatafuta mchepuko. Ukatafuta mchepuko ukamtia ndani, si ndio hivyo?
Sio hiyo, sio hiyo, sio hiyo.
Ukaona mimi nimetoka, ukatafuta mchepuko ukaingiza ndani. Tumefika hapa, maombi yako ulivyoomba inaelekeza kabisa ndani kuna mtu.
So kwa ufupi, mi kwa ufupi naomba hivi, naomba msamaha kama unashuku, haijakuwa hivyo.
Msamaha wenyewe utaenda kusema kwa bishop. Huyo bishop anaenda pale mbele, anaenda tena anaanza kusalisha kuanzia kwenye geti.
Wow.
Napiga mayowe mpaka ndani.
Sasa ona umeniharibia hata na wenye umekuja nao watu wa picha. Sasa umeniweka kwa mtandao.
Hakuna shida. Yeah, ndio maana yake wewe ni wale wa pastor wenyewe wanabaka hata watoto.
Serious.
Hata ikosi ule mtoto alibakwa last month ilikuwa ni wewe.
Hey.
Niweke password hapo. Unaijua wewe mwenyewe.
Naijua mwenyewe.
Sawa. Iweke.
Si ungoje nikuwekee.
Acha iwake.
Wacha tu iweke yeye mwenyewe.
Acha iwake mwenyewe.
Wacha iweke yeye mwenyewe.
Sasa ya nini sasa?
Hapana, yameisha.
Ngojea. Naomba tu ukuje.